Wewe utakavyofungua mlango, utakavyoingia tu, atakavyosikia harufu yako, ule ukali wote atakaokuwa nao utaisha, unaona, na atabadilika. Utamkuta mama yako mzazi kimazingira tu ambayo wewe hutakuwa uyajui. Na huyo mama yako mzazi ndiye atakayekuwa mkeo miaka yote ya mkataba huu. Tulivyoingia mule ndani, baada ya kutuita, tukawa tumeiona ile misukule, unaona, tukakuta na nyama mule, lakini mimi sikujua ile nyama ni nyama ya aina gani, unaona bwana, lakini ilikuwa sio nyama ya kawaida au sio nyama ya mnyama, na kila mtu atachimba shimo la kwake, unaona. Hii misukule inahitajika ichinjwe. Geuza iko kichwa. Katika kugeuza kile kichwa kuja kukutsula ya mama mzazi, toa huo ubongo, changanya kwenye ile damu pale, ili damu hiyo inapoanza kuchemka, chemke na huo ubongo. Unaona, tulikuwa tunaishi Chanika, mimi na mwenzangu, tukawa tunafanya kazi za kuzoa, yani kuzoa takataka katika nyumba za watu, unaona, kufanya usafi, kufua nguo, unaona bwana, na vitu vingine vingine. Ila kutokana na umbali wa kule ambako tulikuwa tunaishi Chanika. Baada ya hapo tukaamua kuhama, tukahamia Mbagala. Tumekaa Mbagala pale baada ya miaka kama miwili hivi, unaona. Mwenzangu akaniambia, bwana, hivi haya maisha tunaishi maisha gani? Toka tumetoka huko vijijini kwetu tumefika hapa, unaona, kazi zenyewe tunapita tunazoa takataka kwenye nyumba za watu, unaona, tunafua nguo za watu, za wanawake nini, unaona bwana, tunakutana na vitu kibao, alafu faida yoyote hatuipati. Tunaishia kuishi kwenye nyumba ya giza nini, unaona. Tunafanyaje ili tuepukane na hii shida na kutukanwa na wenye nyumba? Ananiambia hivyo. Nikamwambia, ndugu yangu, mimi kama mimi sina ambacho kile nitakachokifikiria kwa haraka zaidi, unaona, sijui wewe mwenzangu una wazo gani? Akanambia, sikia, mimi nahitaji twende Iringa, unaona. Nikamuuliza, Iringa tunaenda kufanya nini? Akanambia, hamna, mimi nahitaji twende kule tukatafuta wataalamu, kwa sababu kuna watu wengi wanatajirika kutokea huko Iringa. Yeye anasema hivyo. Nikamwambia, sasa tutawezaje kufika hilo eneo la tukio? Nilikuwa nimekubali, unaona, kutokana na ile hali ambayo nilikuwa naiona, unaona bwana. Nikamuuliza, je, sasa tutafika huko, unaona, gharama zake tunafanyaje? Akanambia, kuhusu gharama usijali, hapa kinachohitajika inabidi tupambane ndani ya miezi miwili, unaona bwana, nauli ya kufika kule tutaipata, unaona, kwa sababu nauli yake sio ndefu, unaona. Kipindi hiko nauli ilikuwa kama tofauti na sasa hivi, yani bei iliyokuwa sasa hivi, unaona. Nikamwambia sawa, hebu tuangalie tutafikia wapi. Tulichokifanya, tukahangaika ndani ya miezi ile miwili, tukatafuta pesa, tukawa Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata pesa kwanza kumlipa yule mwenye nyumba ili asije akatusumbua tena, unaona. Tukawa tumepata pesa ya kula pamoja na pesa ya nauli ya kwenda huko, unaona. Tukawa tumeondoka zetu hapa, hatukuondoka kwa basi, unaona, tuliondoka kwa maroli ya mizigo. Tuliamua tuondoke vile ili kurahisisha safari, kwa sababu tungesema twende tukatumie njia ya mabasi ingehitajika tukate tiketi nini, unaona, alafu mwisho wa siku pengine pesa ingekuja ikatuishia njiani, unaona. Lori gharama ilikuwa ndogo, kwa sababu mtu wa lori ukimwambia mimi na shilingi 10,000 anakubeba mpaka sehemu unayohitaji kufika. Kweli tukawa tumeondoka zetu hapa, japokuwa safari za kusimama simama zilikuwa ni nyingi. Mungu akatujalia mpaka tukafika Iringa mjini. Iringa mjini tumefika pale usiku kama saa 7 hivi. Na muda tuliofika kule ulikuwa ni saa 7 usiku. Unajua siku inakatika ikifika saa 6 usiku ndo siku ya kwanza inakatika, unaona. Basi baada ya kufika pale ikabidi si tulale pale kituoni, unaona. Baada ya kulala kituoni, asubuhi tulivyoamka ikabidi tuwaulizie watu. Kuna sehemu moja inaitwa Makete, tunahitaji kufika Makete hapa, tunahitajika tupande gari gani? Wakatuelekeza gari ambazo zinazoenda huko, kulikuwa kuna VIC nini, unaona. Basi Baada ya kupanda zile daladala zinazoelekea huko Makete. Tulivyofika Makete pale tukashuka. Tulivyoshuka tukakutana na vijana tu wengi wengi, unaona, ambao wanaofahamu ule mji vizuri. Tukawaulizia, hivi jamani, hapa Makete kuna mtaalamu gani ambaye ni mganga wa kienyeji ambaye anaogopeka sana hapa Makete? Wakatuelekeza kwa huyo mzee, ila kwa jina sitoweza kumtaja na kwa sasa hivi ameshafariki. Yaani tulikuwa tunasikia kwamba Iringa kuna waganga ambao wanaotisha, unaona, na ukihitaji utajiri kwa muda mfupi sana unaupata, unaona. Na kipindi hiko nadhani kuna kiki ile mlikuwa mnasikia kuku akidonoa tu mahindi sijui mangapi unapata utajiri nini, unaona, lakini unakuwa tayari umeshafupisha maisha yako. Basi baada ya kufika pale tulivyowaelekeza wale watu, wakamwambia bwana, hapa kuna mzee mmoja yupo hapo tu, sio mbali, lakini kwa usafiri wa hapa mpaka hapo alipo yeye labda mtumie baskeli ili mfike kwa haraka. Kaambia sawa, baskeli kutoka hapa mpaka hapo ni shilingi ngapi? Tukaambiwa baskeli kutoka hapo kwa watu wawili ni shilingi 5,000 baada ya 6,000. Tukasema sawa, tupelekeni. Tukapanda baskeli mpaka kwa huyo mzee. Yule mzee akatupokea. Unaona, baada ya kutupokea tumekula pale tukalala. Ilivyofika saa 10 ya alfajiri yule mzee akatufuata. Alivyotufuata akatuamsha, akatuuliza, vijana, mmekuja kwangu mna shida gani? Na sio kama alikuwa ajui nini tulichokifuata kwake, ila alituuliza ili apate uhakika. Yule mwenzangu akajibu, mzee, tumekuja kwako tunahitaji utajiri wa kichawi. Unaona? Yaani tunahitaji pesa za kichawi. Unaona? Yule mzee akauliza, je, mutaweza? Mimi kabla sijajibu, mwenzangu akawa ameharakia kujibu, mzee, tutaweza kwa sababu mpaka tumetoka huko tumekuja hapa mzee, tumepitia mengi. Kwa maisha ya shida tumeshayachoka. Au mwenzangu unasemaje? Nikawa naitikia lakini kwa kigugumizi na kwa uoga, unaona, kwa sababu sijui ule utajiri utakuwa ni wa aina gani, unaona. Akasema sawa, naombeni muinuke munifuate. Si tukainuka tukamfuata. Hatukumuuliza kwamba tunaenda wapi. Na mwenzangu hakuwa na ujasiri huo, yeye alikuwa na ujasiri kwamba kile kitu anachokihitaji yeye afanikiwe. Unaona? Tukawa tumeenda sehemu moja ni polini, ni mbali kwa kutokea hapo. Unaona? Huko ndo alikuwa yule mzee kama ndo amefanya store yake ya kuhifadhi vitu, unaona bwana, vitu mbalimbali, unaona. Tulivyofika pale akatuambia kaeni hapo kwenye huo mbuyu. Tukakaa. Baada ya kukaa akaenda kwenye hiyo store yake. Alivyoenda pale kwenye ile store akafungua, akaingia mule ndani, akakaa kama dakika 5 hivi, akatuita. Tulivyoenda akatuambia sasa mmefika eneo hili, sijataka tuje tuchelewe, tufanye kazi ambayo iliyotuleta, unaona, ili kila mtu aweze kuondoka kwa haraka sana. Unaona, kwa sababu mtu anahitaji utajiri wa kichawi huwaga sipendi kwangu akija akae siku nyingi. Unaona? Sawa mzee, tumekuelewa. Akaambia mnaona hivi vitu vilivyokuwa humu ndani? Hivi vitu kuna vitu hapa kimoja wapo mtakifanya. Kila mmoja atakifanya cha kwake, lakini ni kitu hiko hiko kimoja ambacho kinachofanana. Sawa? Tukaitikia sawa mzee, lakini mimi naitikia kwa kusita. Na sita moyo wangu sijajua nini kinachotaka kujiri pale. Basi tulivyoingia mule ndani baada ya kutuita, tukawa tumeiona ile misukule, unaona, tukakuta na nyama mule, lakini mimi sikujua ile nyama ni nyama ya aina gani. Unaona bwana, lakini ilikuwa sio nyama ya kawaida au sio nyama ya mnyama. Unaona, tofauti, kwa sababu nyama ya mnyama wa kawaida kama kimfano ng'ombe, mbuzi, nyama zake inajulikana. Hata kwa kuiona hivi unajua hii ni nyama ya mnyama fulani. Unaona, na harufu yake unaijua. Kwa baada ya hapo mimi sikutaka kujaji sana, unaona, lakini mimi kilichokuwa moyoni mwangu naomba tu Mungu, unaona bwana. Baada ya pale yule mzee akatuambia sasa hapa kuna vitu ambavyo mnahitajika mvifanye. Unaiona hii misukule ya kike hii?
Unaona, baada ya kutuuliza kwamba mna wazazi au mna watoto, unaona, si tukamjibu kwamba hatuna watoto, unaona, ila wazazi wetu wa kike bado wako hai, unaona. Akatuambia sawa. Kwa sasa unaiona hii misukule ya kike hii miwili, unaona, wewe nitakupa wa kwako na huyu nitampa wa kwake. Yaani kwamba walikuwa usoni kama watu fulani waliopakwa pakwa maunga, wanatoka maudenda nini, yani ni vitu fulani ambavyo ni vya kutishatisha kiukweli yani. Mimi niliwaogopa, lakini mwenzangu alikuwa ananipa moyo yani nisiwaogope wale watu. Unaona, kwa sababu yeye anahitaji, yani kwamba yeye anahitaji atajirike kwa haraka kwa mateso ambayo tulikuwa tunapitia. Unaona bwana. Baada ya kutuambia hivyo, tukawaambia ndio tumeiona, unaona. Akatuambia kila mtu hapa atachukua wa kwake, unaona, na kila mtu atachimba shimo la kwake, unaona. Hii misukule inahitajika ichinjwe. Alivyosema inahitajika ichinjwe, mimi nikashtuka. Nikawa najiuliza, mwanzo akatuuliza tuna watoto au tuna wazazi wawili? Unaona, ni wa kike tupu. Tukamjibu tuna wazazi wote wapo hai, unaona. Na hapa anatuambia tuchinje hii misukule. Kuna nini kinachotaka kuendelea?